Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam waja'alana min khuddami sunnati nabiyyihi al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Wassalatu wassalamu ala safwatihi min khalqihi wa khatami anbiya'ihi sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu wapenzi watazamaji ambao hivi sasa mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV, awali ya yote ama baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee nabii umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimshukuru tena Allah tabaraka wa taala kwa kuniafikisha mimi na kukuafikisha wewe mtazamaji kuweza kukutana katika darasa yetu tukufu katika ilmu almustalah. Naamini limefanyika hili si kwa ujanja wetu tulionao au kwa nguvu tulizonazo, bali ni kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaalie darsa hii iwe ni sadaka kwa marehemu mama yangu Zainab, na yeyote atakayeitokezea darsa hii asisite kufanya ikhlasi tatu na thawabu zake kuziwasilisha kwa marehemu mama yangu, atakuwa amefanya kheri kubwa. Leo tutazungumzia taarifatun awalia, zile taarifu za mwanzo kama tulivyoahidi huko nyuma kwamba tutaangalia nubdhatu tarikhia an nashati ilmi almustalah, yani dondoo za kihistoria kunako chimbuko la elimu ya mustalah, na tumekwisha zungumzia hizo dondoo za kihistoria. Sasa leo tutazungumzia taarifatun awalia, zile taarifu za mwanzo juu ya ilmu ya mustalah. Kwanza kabisa tutaanza ilmu almustalahi. Ni ipi taarifu ya ilmu almustalah? Taarifu ya ilmu almustalah, ilmun bi usuli wa qawaida yu'rafu biha ahwalu sanad wal matni min haythu alqabul wa raddu. Kielelezo cha neno ilmu almustalahi, ilmun bi usuli ni elimu ya kuijua misingi, wa qawaida na kuzijua kanuni, yu'rafu biha hujulikanwa kwa elimu hiyo, ahwalu sanadi wal matni, hali za sanadi na matni, min haythu alqabul wa raddu, kutokana au katika sura ya kukubalika na kukatalika. Bimaana kwamba sanadi inaweza ikakubalika kwa uadilifu wa wapokezi wake na inaweza ikakatalika kwa udhaifu wa wapokezi wake, kama ambavyo matni inaweza ikakubalika kwa ukamilifu na inaweza ikakatalika kwa sababu ya mapungufu iliyonayo. Kwa hiyo tunaposema ilmu almustalahi, maana yake ilmu bi usuli ni elimu ya kuijua misingi wa kawaida na kanuni za upokeaji. Yu'rafu biha ahwalu sanadi, hujulikanwa kwa misingi hiyo au kwa kanuni hizo hali za sanadi, wal matni na matni, min haythu alqabul wa raddu, katika sura ya kukubalika au sura ya kukatalika. Na cha pili ambacho tunakitupia macho, maudhuuhu, maweko yake. Kila fani huwa ina maweko. Hata ukija katika sarafu kuna maweko yake, ukaja katika nahau kuna maweko yake, na hata katika ilmu alfaraidhi kuna maweko yake. Sasa tutazame maweko ya ilmu ya mustalah. Maudhuuhu, maweko yake, as-sanadu wal matnu, ni sanadi na matni, min haythu alqabul wa raddu, katika sura ya kukubalika au kukatalika. Ikikosekana sanadi na matni, hakuna tena ilmu almustalah. Ili iwepo ilmu almustalah, lazima viwepo vitu hivi viwili, as-sanadu wal matnu, sanadi na matni, min haythu alqabul wa raddu, katika sura ya kukubalika na sura ya kukatalika. Tutazame thamaratuhu, matunda yake ilmu almustalah.
Elimu ya mustalah vile vile ina matunda yake. Matunda yake tamyizu sahihi min as-saqimi min al-ahadithi, ni kuipambanua sahihi kutokana na dhaifu miongoni mwa hadithi. Yani iweze kufahamika kwamba hadithi hii ni sahihi na hadithi hii ni dhaifu. Kwa hiyo matunda ya ilmu mustalahi, tamyizu sahihi min as-saqimi min al-ahadith, ni kuipambanua sahihi kutokana na dhaifu miongoni mwa hadithi. Lakini vile vile tutazame kielelezo cha neno alhadith. Ni ipi taarifu ya neno alhadith? Alhadithu lughatan, neno hadithi katika lugha aljadid lina maana ya kitu kipya. Wayujma'u ala ahadith, na hujumuishwa, hufanywa kuwa ni jamu likitamkwa ahadith. Ala khilafi alqiyasi, nje ya kiasi cha kiswarafu. Lakini tukitazama kielelezo cha neno alhadith kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, na hapa tunasema istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni kile kilichoegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawlin, miongoni mwa kauli, au fi'lin, au kitendo, au takririn, au kukubali, au sifatun, au sifa. Kwa kile kilichotamkwa na mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadithi, au kilichofanywa na mtume sallallahu alayhi wasallam, au jambo ambalo limefanywa mbele ya mtume na mtume akanyamaza kimya, bimaana akalikiri akalikubali, pia huhesabika kuwa ni hadithi. Au sifa fulani aliyokuwa nayo mtume pia ni hadithi. Kwa hiyo ndio maana ya neno hadithi, ni kile ambacho kimeegemezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kauli au kitendo au kukubali au sifa. Lakini vile vile tutazame neno al-khabaru, taarifuhu, yani kielelezo chake. Al-khabaru lughatan, neno khabar katika lugha lina maana ya annabau, na hata ukitazama katika suratu Nabai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia neno hili aliposema amma yatasaaluna anin nabai alazim. Kwa hiyo unaposema al-khabaru maana yake annabau, likiwa na maana ya habari hiyo hiyo. Wa jam'uhu akhbaru, na wingi wake neno al-khabar ni akhbar. Ukitaka kulifanya liwe lina wingi, yani habari nyingi, utasema akhbar. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi juu ya neno al-khabar, fihi thalathatu aqwal, wao wanasema ndani yake kuna kauli tatu. Wahiya, nazo kauli hizo, kauli ya kwanza huwa muradifun lilhadith, ni ile yenye kurandana na hadithi. Ai, maana yake inna maanahuma wahidun istilaha, kwamba maana zake ni moja kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, yani maana ya habari ndiyo maana ya hadithi. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza kwamba inarandana na hadithi, kwamba maana zake ni moja. Ukisema al-khabar ndio umemaanisha hadithi. Na tunapotazama kauli ya pili, mughayyiru lahu, ni ile yenye kutofautiana na maana ya hadithi, yani al-khabar ina maana nyingine kabisa, haina maana ya hadithi. Falhadithu ma jaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi inahusika na kile kilichokuja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khabaru ma jaa an ghairihi, na khabar inahusika na kile kilichokuja kutoka kwa mwingine asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli ya pili, habari inatofautiana kimaana na hadithi. Na kauli ya tatu, aamu minhu, habari ina maana pana kuliko hadithi. Ai, kinachokusudiwa innal haditha, hakika hadithi, ma jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ile iliyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khabaru ma jaa anhu au an ghairihi, na habari ni ile iliyokuja kutoka kwake mtume au kutoka kwa mtu mwingine asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona neno al-khabar lina maana pana, unaweza ukalinasibisha na kile kilichokuja kutoka kwa mtume au kilichotoka kwa mtu mwingine, na ndio maana akasema innal haditha ma jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika hadithi inahusika na kile kilichokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wal khabaru ma jaa anhu au an ghairihi, na khabari ni ile iliyokuja kutoka kwa mtume au kwa mtu mwingine. Na cha sita ambacho tunakitupia macho al-atharu, tutalitazama neno al-atharu, yani kielelezo cha neno al-athar. Al-atharu lughatan, neno athar katika lugha, baqiyatu shay, ni alama ya kitu. Kwa mfano, umepita mchangani, umekanyaga unyayo wako katika mchanga, ulipounyanyua ama ulipouondosha unyayo huo, palibakia alama ya unyayo wako wewe hapo. Kile kilichobaki pale ndiyo athar. Kwa hiyo tunapolitazama neno al-atharu lughatan, neno athari katika lugha, baqiyatu shay, ni alama ya kitu. Umegusa sehemu, ulipoondoa pakabakia alama, hiyo ndiyo athar. Istilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, neno athar fihi qaulani, ndani yake kuna kauli mbili. Huma, nazo hizo kauli. Kauli ya kwanza huwa muradifu lilhadith, ni ile yenye maana moja na hadithi, ni ile yenye kurandana na hadithi. Ai, kinachokusudiwa inna maanahuma wahidun istilaha, hakika maana zake ni moja kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Yani wanawachuoni wa hadithi wamekubaliana al-athar ina maana moja na hadithi. Ukisema athar ulichokikusudia ni hadithi. Lakini kauli ya pili mughayyiru lahu, ni ile yenye kutofautiana na hadithi. Wa huwa ma udhifa ila sahabati wa tabi'in, nayo athari ni kile kitu ambacho kimeegemezwa kwa sahaba na tabi'in, min aqwali au af'ali, miongoni mwa maneno au matendo. Neno lolote lililotamkwa na sahaba hufahamika kuwa ni athar, lakini vile vile kitendo kilichofanywa na sahaba hufahamika kuwa ni athar. Hii ni maana yenye kutofautiana na maana ya hadithi. Lakini vile vile tunatupia macho neno al-isnad. Al-isnadi lahu maana yani, neno isnadi lina maana mbili. Uzu alhadithi ila qailihi musnada, maana ya kwanza ni kuiegemeza hadithi kwa msemaji wake hali ya kuwa ni yenye sanadi. Inapoegemezwa hadithi kwa msemaji wake hali ya kuwa hadithi hiyo ni yenye sanad, basi huitwa al-isnad. Lakini vile vile maana ya pili, silsilatu rijal almusilatu lilmatni, ni ile cheni ya wapokeaji wa hadithi yenye kufikisha kwenye matni. Huyu kapokea kutoka kwa huyu na huyu kapokea kutoka kwa yule, basi inakwenda hivyo hivyo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana ya isnad, silsilatu rijal almusilatu lilmatni, ni cheni ya wapokezi wa hadithi yenye kufikisha katika sanadi, yenye kufikisha katika matni. Wa huwa bihadha almaana, nalo neno hilo alisnadi kwa maana hii muradifun lisanadi, lina maana moja na sanadi. Ukisema al-isnad basi ulichokikusudia ni sanadi. Lakini tunapolitazama neno as-sanad, neno as-sanad, as-sanadu lughatan, neno sanadi katika lugha al-mu'tamad, ni kitu kinachotegemewa. Wasumia kadhalika, na limeitwa hivyo neno hilo, yastanidu ilaihi, inategemea kwenye sanadi, wa ya'tamidu alaihi, na sanadi na yenyewe inaegemea kwenye hadithi, ndio maana kukaitwa sanadi. Istilahan, tukitazama neno asanadi kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, silsilatu rijal ni ile cheni ya wapokezi wa hadithi, almusilatu lilmatni, yenye kufikisha kwenye matni. Kwa hiyo utaona ina maana moja na isnadi kama tulivyosema. Lakini tukilitazama neno almatinu, almatinu lughatan, neno matni katika lugha, ma saluba wartafaa min al-ardhi, ni kitu kilicho kigumu na kilichonyanyuka katika ardhi. Ni kitu kilicho kigumu na kikanyanyuka katika ardhi, mfano wa kichuguu. Ndio maana ya almatinu. Lakini kwa makubaliano istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, ma yantahi ilaihi sanadu min alkalam, ni kile ambacho inakomea kwake sanadi miongoni mwa maneno, yani sehemu ambayo sanadi inakwenda kukomea katika yale maneno ya Mtume ndiyo hufahamika Kuwa ni matini, yale maneno ndio hufahamika kuwa ni matini. Lakini tunapolitazama neno almusnad bifathi nuni, kwa kuitia fatha nuni, lughatan, katika lugha, neno musnad katika lugha ismu maf'ul, ni jina la chenye kutendwa. Min asnada shay'a ilaihi, linatokana na asnada shay'a ilaihi, aliegemeza kitu kwake. Bimaana azahu wa nasaba lahu, au bimaana azahu wa nasabahu lahu, kwa maana alikiegemeza na akakinasibisha kwake. Ndio maana ya almusnad, yani alikiegemeza kitu kwake na akakinasibisha kwake. Istilahan, lakini kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, neno almusnad lahu thalathatu maani, lina maana tatu. Maana ya kwanza, kullu kitabin jumia fihi marwiyatun kulli sahabiyyi ala hidda, ni kila kitabu ambacho kumekusanywa ndani yake riwaya za kila sahaba kwa uangalifu au kwa kuchunga mpaka. Kwa hiyo kila kitabu ambacho zimekusanywa ndani yake riwaya za kila sahaba kwa kuchunga mpaka, basi kitabu hicho huitwa musnad. Na maana ya pili, alhadithu almarfuu almuttasilu sanada, ni hadithi ambayo inapata daraja ya marfuu, ambayo sanadi yake ni yenye kushikana. Almuttasilu sanada, yenye kuungana sanad. Na tunaposema hadithi marfuu ni ile ambayo imekwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imerufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi ambazo ni marfuu kizingatiwa katika kitabu fulani, basi kitabu hicho huitwa musnad. Na maana ya tatu, an yurada bihi sanad, ni kukusudiwa kwa neno musnadi, kukusudiwa sanadi, ni kukusudiwa sanadi kwa neno hilo musnad. Mtu akitamka musnad, basi anakuwa amekusudia sanad. Fayakunu bihadha almaana masdaran mimia, basi itakuwa kwa maana hii ni masdari mimia bimaana musnad. Lakini tukitazama almusnid bikasri nuni, kwa kuitia kasra nuni, almusnidu, yani ile nuni imepata kasra badala almusnad kutia fatha ile nuni, ikawa almusnidu bikasri nuni, kwa kuitia kasra nuni. Huwa man yarwi alhaditha bisanadihi, naye ni yule ambaye anapokea hadithi kwa sanadi yake. Sawaun akana indahu ilmun bihi, sawasawa imekuweko kwake elimu ya kuijua hadithi hiyo au elimu ya kuijua sanadi hiyo, am laisa lahu, au hana elimu ya kuijua hadithi hiyo au sanadi hiyo, illa mujarradu riwaya, isipokuwa ni kupokea tu, basi hiyo itaitwa almusnidu. Huyo ataitwa almusnidu, yani kapokea hadithi kwa sanadi yake yeye mwenyewe. Lakini tunapolitazama neno almuhaddithu, nini maana ya almuhaddith au ni mtu gani huyo almuhaddith? Huwa man yashtaghilu biilmi alhadithi riwayatan wa diraya, naye ni yule ambaye anajishughulisha na elimu ya hadithi kwa kuzipokea na kuzijua. Wayattaliu ala kathiri min arriwayati wa ahwali ruwatiha, na amezitokezea riwaya nyingi na hali nyingi za wapokeaji wake, huyo ataitwa almuhaddithu. Lakini tunapomtazama alhafidhu, alhafidhu ni mtu gani? Fihi qaulani, ndani yake kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, muradifu lilhadithi inda kathiri min almuhaddithin, ni ile yenye maana moja muradifu lilmuhaddith. Muradifu lilmuhaddith ni ile yenye maana moja na muhaddithi inda kathiri min almuhaddithin, kwa muhaddithina wengi. Kwa hiyo unaposema alhafidhu maana yake almuhaddithu. Hii ni kauli ya kwanza. Na kauli nyingine, waqila huwa arfa'u darajati min almuhaddith, alhafidhi ana daraja ya juu kuliko muhaddith, yani muhaddithi, yani alhafidhi amemzidi muhaddith. Kwa hiyo huwa arfa'u darajati min almuhaddith, alhafidh ana daraja ya juu kuliko muhaddith, bihaithu yakunu ma ya'rifuhu fi kulli tabaqatin akthar mimma yajhaluhu, kwa namna ambavyo yale anayoyajua katika kila tabaka ya hadithi ni mengi zaidi kuliko yale asiyoyajua. Huyo ataitwa alhafidh.
Lakini tunapomtazama alhakim, alhakim ni mtu gani? Huwa man ahata ilman bi jamii alahadith, naye ni yule ambaye amezizunguka elimu ya kuzijua hadithi zote. Ni yule ambaye ameizunguka elimu ya kuzijua hadithi zote, hata la tafutuhu minha illa alyasir, mpaka havimpiti kutokana na hizo hadithi isipokuwa vitu vichache sana. Ala ra'yi baadhi ahli alilmi, na hii ni kwa rai inayotokana na baadhi ya watu wenye ilmu. Kwa hiyo tunapozungumza alhakim, akizungumzwa alhakim, elewa huwa man ahata ilman bijamii alahadith, naye ni yule ambaye amezizunguka elimu ya kuzijua hadithi zote, hata la yafutuhu minha illa alyasir, mpaka havimpiti kutokana na hizo hadithi isipokuwa vitu vichache tu. Ala rai baadhi ahli alilmi, na hiyo ni kwa rai ya baadhi ya watu wenye ilmu. Kwa leo tutakomea hapo, tutakuwa tumefahamu zile taarifatun awalia, zile taarifu za mwanzo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha tutakuja kusoma taksimul khabar bi'itibari usulihi ilaina, mgawanyo wa habari kwa kuzingatia namna ya kutufikia kwake habari hizo. Tutasoma alkhabaru almaqbul, habari yenye kukubalika, alkhabaru almardud, habari yenye kukataliwa. Tutasoma alkhabaru almushtaraku baina alqabuli walmardud, habari ambayo ni mushtaraku, imeshirikianwa baina ya kukubalika na kukatalika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa darsa hii tuwe min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana, innahu almuwaffiqu lis-sawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.